Huu tunaweza kuuita ni mpasuko ama ni ibilisi gani ambaye ameingia hapa katikati katika record label hii kubwa hapa nchini, naizungumzia WCB Wasafi, mara baada ya kuibuka kwa sintofahamu ya ugomvi ama marumbano ya hapa na pale, bifu za hapa na pale kati ya mwanadada Zuhura Zuchu pamoja na mtangazaji wa Wasafi Media, namzungumzia Juma Lokole, ambapo wameingia katika mgogoro huu ambao pia unaonekana kuzua mambo mengi sana, na hii imepelekea Zuchu kuweza kufuta ule utambulisho ambao ulikuwa ukimtambulisha kuonekana kwamba yeye yuko katika chini ama yuko chini ya record label ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz. Zuchu ameweza kuyafanya hayo kupitia Instagram account yao, na tumekuwa tukiona kwa wasanii wote wa Wasafi ama wasanii wote ambao wamesainiwa katika record label mbalimbali, yani katika utambulisho wake pale, yani kwa maana ya bio wanakuwa wanaandika majina yao ya usanii, lakini pia yuko kwenye rekodi gani, yuko kwenye lebo gani, au sio bwana? Zuchu yeye ameweza kutoa pale utambulisho wa kuwa yeye yuko chini ya WCB Wasafi, yani amejivua, yani amejitoa, au sio bwana? Na amebakisha pale utambulisho kwamba yeye ndiyo kiongozi wa gang yake, na yeye ameanzisha gang yake inaitwa Good People Gang. Good People Gang, au sio bwana? GPG, Good People Gang, au sio bwana? So hili limeweza kuzua maneno mengi, limeweza kuzua mtafaruku, comments zikawa nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho Zuchu Zuhura ameweza kukifanya, na hili linaelezwa kwamba ni hasira ya kile ambacho kinaendelea, na anaonekana hapewi thamani ya kile ambacho yeye anahisi ni thamani sawa na vile ambavyo kazi anayoifanya pale WCB na tofauti na wasanii wengine. Huu mgogoro ulianza mapema awali sana. Nataka uchukue muda wako unisikilize ni kuweze kukufafanulia kuhusiana na huu mgogoro mpaka leo hii kufikia hatua hii na vile ambavyo watu wanakuwa wanavizungumza. Huu mgogoro bwana ulianza kipindi ambacho Zuchu ameanza kutoka na Diamond Platnumz, ambapo mtangazaji huyo wa Wasafi Juma Lokole, ambapo watu wengi wamekuwa wakimfahamu kuhusiana na shughuli zake za umbea, kufukunyua mambo ya mastaa mbalimbali. Juma Lokole ameweza kufanya ili penzi la Diamond na Zuchu kuweza kuwepo na hizi cliques, yani kuweza kuwepo na hii migogoro migogoro, au sio bwana? Sasa tangia hapo Juma Lokole alionekana kama vile kuto kulibariki hili penzi, na kunaonekana kuna timu nyuma ambayo inamsapoti Lokole kwa ajili ya kuweza kuwatenganisha ama kulivunja penzi la Diamond pamoja na Zuchu. Na kati ya watu ambao pia wanahusishwa katika kulivunja hilo penzi, inaelezwa kwamba yuko mama mzazi, yani yuko mama mzazi wa Diamond ambaye ni Mama Dangote, lakini pia yuko dada ambaye ni Esma, ambao hawa watu wawili wote inaelezwa ni watu wa karibu sana na Lokole, yani ni wanaushoga ule wa karibu, yani ni marafiki wa karibu, yani wale kufa kuzikana, yani jambo lake jambo lao, yani jambo la Lokole ni jambo la Esma na jambo la Esma ni la Lokole, jambo la Mama Dangote ni la Lokole na jambo la Lokole lina Mama Dangote. Unaambiwa yani Mama Dangote umwambie kitu kwa Lokole, na ndio watu ambao waliweza kumsababishia Lokole kupata shavu pale Wasafi Media, yani Lokole kuweza kupata kazi pale Wasafi Media ni kutokana na nguvu ya ushawishi waliokuwa nayo kwa Diamond, na wakaweza kumchomeka pale ndugu yao rafiki yao Lokole. Lakini Lokole inaonekana hajaridhishwa na mahusiano haya, lakini pia hata ile stimu ya nyuma ambayo ni ya mama mzazi pamoja na dada pia nao hawajaridhishwa na mahusiano haya, na inaelezwa kuna meneja naye hajaridhishwa na haya mahusiano. Sasa zikaanza utimu pale na watu wakawa wanaishi kichina, yani kwa maana wanaishi kinafiki, yani usoni wanachekeana, alafu moyoni kuna namna ambavyo wanamaindiana, kwa sababu wanajua kile ambacho wanakifanya na wanaelewa zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Hata Zuchu mwenyewe amekuwa akiendelea kucheka nao Kichina, kwa sababu ndio hivyo tayari ishatokea, wengine washakuwa wakwe, wengine washakuwa mawifi, kwa hiyo kumekuwa hakuna namna ya kufanya. Sasa utimu ukaanza kuanzishwa pale, na huo utimu ambao ulikuwa umeanzishwa pale walikuwa wanamhitaji mtu wao, yani inaelezwa kwamba yuko mtu ambao wao wamempointi ama wao wanamtaka ndiye awe maza mjengo pale na si Zuhura. Kigezo ni kwamba ataharibu kazi na ataweka mapenzi mbele. Kigezo chingine wakawa wanasema hawaendani, lakini brother kaka mwenyewe anakwambia pale ndiko ambako amefika, ameoza, amegalagala, hajawahi pata penzi kama lile la mtoto wa Kizanzibari, au sio bwana? Kwa hivyo story ni mingi sana pale, na moja kati ya watu ambao wanahusishwa kurudishwa pale, zikafanyika pale kampeni za kumrudisha Tanasha, zikafanyika kampeni pale za Aaliyah kuchukua mjengo mpaka Aaliyah alipokuwa ameondoka pale Wasafi Media akarudishwa, ni kwa namna ambayo ya kuweza kutetemesha pale na kuweza kuchukua ile mikoba ambayo Zuchu ameing'ang'ania kiasi ambacho akawa ameitwa King'ang'a, licha ya kupigwa matukio mengi sana. Amekuwa akipigwa matukio na yeye mwenyewe Nasibu, amekuwa akipigwa matukio na yeye na wakwe, lakini pia amekuwa akipigwa matukio na mawifi, lakini pia hata hao marafiki wa karibu akina Lokole na timu yake nzima. Lakini imekuwa jitihada zote hizo zimekuwa zikigonga mwamba kiasi ambacho Zuchu kupewa jina jipya la King'ang'a na yeye akalipokea mara baada ya kulipokea na ameonekana anaishi fresh, lakini this time around ameonekana kushindwa kuvumilia juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea, na ameamua kuishitaki taasisi ya Wasafi Media kwa ajili ya kuendelea kulinda heshima yake. Mbaya zaidi, ameweza kufuta utambulisho wake wa kuwa chini ya record label ya Wasafi, kitu ambacho kinaelezwa kwamba Zuchu na yeye anataka kwenda kuanzisha record label yake ambayo inaitwa Good People Gang. Na tukija kutoa listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi, Zuchu huwezi kumwacha katika top 5, yani katika wale wasanii watano bora wa kike ambao wanafanya vizuri. Utapanga namba zako, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, lakini humo ndani Zuchu lazima atakuwepo, yani kwa wa kike na wa kiume in terms of numbers na mziki mzuri, mashabiki, kufanya vizuri ngoma zake, kukubaliwa na mtaa na kuimbwa na kufanya vizuri katika sekta zote, Zuchu huwezi kumtoa katika hizo listi za top 5 kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwa muda huu. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kinaelezwa. Kuna watu wake wa karibu ikiwemo mama mzazi wa Zuchu na mzungumzia Khadija Kopa kuweza kuanzisha na wao kampeni yao ya kujitoa kama ambavyo walijitoa wasanii wengine. Namzungumzia Harmonize, Konde Boy Jeshi, namzungumzia Rich Mavoko, namzungumzia Rayvanny, Vanny Boy, Chui, kwamba ikiwezekana basi kama wanaweza kutuongelea mabaya kwa sababu media ya kwao, lebo ya kwao, basi na sisi tuanzishe lebo yetu, tujivue na tuendelee na maisha yetu. Hata kama hatutapata airtime katika media yao, basi tutapata airtime katika media zingine. Sasa hii kampeni ndio ambayo inazua utata. Sasa inaelezwa kwamba CEO mwenyewe ambaye ndiye bwana harusi ambaye anang'ang'aniwa aoe leo aoe kesho, lakini hizi taarifa kwake zinakuwa sio njema na ni taarifa ambazo zinamkosesha usingizi, kwa sababu kwanza amekuwa akimtegemea Zuchu kama msanii wake pia pendwa, na anaweza nikasema nambari 1 sasa hivi ndani ya record label ya WCB, lakini hata hivyo amekuwa ni mpenzi wa Zuchu pia, au sio bwana? Kwa hivyo hili swala kwake linakuwa linamteteresha na kumwazisha sana, na inaelezwa kwamba Zuchu hicho kiasi cha pesa, kwa sababu utaratibu wa kuvunja mkataba ni lazima alipe pesa. Inaelezwa kwamba wako watu nyuma ambao wako tayari kwa ajili ya kutoa hizo pesa. Unajua kuna wale watu ambao wanatamani kuona sehemu fulani panavunjika. Kuna wale watu ambao hawatamani kuona mtu fulani akinyanyaswa ama akikosa raha. Kwa hivyo wako tayari kumsapoti kwa ajili ya kutoa huo mpunga kama ambavyo alisapotiwa Harmonize na kina Jembe ni Jembe, wakatoa mzigo akaweza kujivua WCB. Yani na mpunga ambao inaelezwa Zuchu amewekewa mkataba wake ni mpunga mrefu kuliko hata Rayvanny aliweza kutoa. Nazungumzia mabilioni ya pesa. So mambo ni mengi sana, nikisema nianze kukufunulia moja baada ya nyingine tutakesha. Leo tuishie hapa, alafu wewe niambie kama mdau, Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Je, ni muda sahihi wa Zuchu kuweza kujitoa WCB Wasafi ama amekurupuka? Watu wake wa nyuma wanaweza wakawa wanamzungumzia kwa vibaya ama wanaweza wakawa wanamshauri kwa mabaya juu ya yeye kujitoa WCB Wasafi wakati huu. Mimi na wewe nataka tujadili kwa pamoja, ni muda sahihi wa Zuchu kuondoka ama hizi hasira tu? Lakini wako wadau ambao wakawa wanasema hizi ni kiki, wakina Mwijaku na wengine sawa, hizi ni kiki, kuna project zinakuja na nini na nini na nini. Lakini wapo watu ambao wengine kutokea Konde Gang na nani wengine mashabiki na wazungumzia hapa na wadau mbalimbali wameweza kumuunga mkono ili swala, kwa sababu Zuchu amekuwa ni moja kati ya silaha kubwa ambayo inategemewa sasa hivi pale WCB Wasafi, na kama ambavyo unajua timu pinzani inapenda kuona ukiwa na mgogoro ile wao wazidi kuchanja mbuga, waweke mawe waweze kuondoka mjini. Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana hili sakata la Zuchu kutaka kujitoa WCB Wasafi na kufuta ule utambulisho mzima kwamba yeye yuko chini ya record label hiyo kubwa hapa nchini ya Wasafi Record Label. Drop your comment kupitia comment section na utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia unamwambia nini Lokole na wale wote ambao wanamuita Zuchu King'ang'a na vile ambavyo kupelekea hatua hii ambayo limefikia sasa hivi ambayo ni mgogoro huu mkubwa sana. Drop your comment pia kwenye comment section useme chochote kuhusiana na hili sakata na utakuwa umetisha zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe tena muda wangu, wakati wako ni sasa. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kuhabarika, utakuwa wa kwanza kupata habari ya matukio na exclusive mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii juu ya sakata hili la Zuchu na mambo mengine mengi ambayo nitakuwa nakuletea hapa muda wangu wa Perfect Bongo TV. Endelea kuwa karibu na sisi, endelea kukaa kijanja kwa kuendelea kupata habari na matukio kemkem, exclusive interview, matukio mbalimbali ya kijamii na vitu vingi ambavyo huwezi pata mahali pengine popote. Yes, hii ni Perfect Bongo TV. We are perfect baby.